Furahi mahudhurio yenu. Mwenyezi Mungu atakabalie dua. Sasa hivi ni wakati wa kumkabidhi maiki hii Sheikh Haidar, ambaye kwake pia tumesoma mengi. Kule Mina yeye aliniita Yajuja wa Majuja, mzee wa Yajuja na Majuja. Kwa karibu Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Enyi ndugu zangu watukufu wa Islamu, ndugu mashehe, maustazi na walimu mbalimbali, viongozi wa vyama vya siasa mbalimbali, viongozi wa serikali, lakini pia mama zangu, dada zangu, kwa ujumla sote tuliohudhuria hapa na waamkia maamkizi mema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kuna mambo yanaweza kukupitia duniani yakawa ni mema, lakini inaweza kuwa ndio sababu ya stress kwako. Na kati ya stress hizo, au moja ya sababu zinazoweza zikakupa stress, ni pale unapopewa kazi kufanya huku ukiamini kuna mwingine mbele yako engeifanya kwa ubora zaidi. Pemetambulishwa mashehe hapa kwa majina yao na kazi zao, lakini pia huyo mwenyewe aliyesimama kunitambulisha mimi na kunitaka nisimame niseme kwa niaba ya mahujaji, pia na yeye mwenyewe ni tatizo la kuzungumza kwangu kabisa, ni kikwazo. Nasema nini? Niongee nini? Na kibaya na makusudi ya walio nayo hawakunitajia nisemeje. Maana bora hata wangeniambia simama usalimie kwa niaba ya mahujaji, ningesema asalamu alaikum, yameisha. Lakini nimeambiwa niseme. Haya, nasema nini sijui mbele ya watu hawa. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, naingia tu hapa nakutana na mwanaharakati mkubwa, ni mwalimu wangu pia, ambaye ni mwanaharakati mwenye harakati zinazoziona harakati. Anasimama panapotakiwa asimame, anakanyaga panapopaswa kukanyagwa, na analuka panapopaswa kulukwa. Ni Sheikh Juma Salum Mbukusi. Kufika tu nakutana naye yeye, nikasema subhanallah. Kwa hiyo mimi nilijiandaa kula zaidi kuliko kupika. Lakini sio hivyo tu, mara naambiwa kuna Sheikh Waridi hapa. Yeye ni mwalimu wangu. Sheikh Waridi, mimi ni mwanafunzi wako nisiyeingia darasani, lakini naelewa kuliko unaowaona. Uladi wako uliousema ambao Sheikh Kidago ametaka umwambie, bahati mbaya umeusema na nimeufuatilia nikaushika na unanipa manufaa. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, kabla ya salati subh unanipa manufaa. Tunakufuatilia Sheikh na tunakusoma Sheikh. Leo unatakiwa usimame uzungumze mbele ya mtu kama Sheikh Yusufu Kidago, mzee wa Juja wa Maajuja. Huyu bwana anawazungumzia Juja wa Maajuja kama vile waliisha jana, kama aliishi nao.
Anakuonesha mpaka walipo. Kama unabisha wewe, inawezekana unaishi katika nchi inaitwa Kubishi. Anakupa na hoja na maelekezo na dalili zinazoingia akilini kwamba hili jambo lipo. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, itoshe kukueleza kwamba Saimu Gwao, kama alivyosema Sheikh Yusuf, moja kati ya watu ambao ukimsikia tu basi unajua wazi hapa mimi nijiandae kusema. Yaani akijua wewe una tabia ya kusimamaga iza msikitini au wapi, kakusogezea maiki, utajua wewe unazungumza nini, lakini yeye maiki yake haina uchoyo bwana. Allah akubariki sana. Jana tukiwa ndani ya ndege Saudi Air, ndege iko angani, lakini anakufuata sema zungumza unachoweza kuzungumza ukiwa hapa. Sasa hapo una wasiwasi, sijui dude litaporomoka wakati wowote, lakini unaambiwa sema.
Shika maiki, mimi Saimu Gwao.
Aha.
Shika maiki, kamera na kurekodi.
Haya.
Jitambulishe, uelezee faida ya hija na uko wapi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mimi naitwa Haidar Ramadhani Msiru. Nimo ndani ya ndege wakati huu wa Saudi Air nikirejea Tanzania, nikitokea Makati Mukarrama pamoja na Madinati Munawwara kwa ajili ya ibada ya hija. Alhamdulillah, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kwa taasisi yangu ya Al-Hashmi ambayo yenyewe ndio imesimamia gharama na kunisimamia kunileta huku. Alhamdulillah, Allah walipe kila la kheri, na wale wote waliosimamia hakikisha kwamba mimi nahiji kwa sababu mimi sioni. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa lazima kifanywe na wenzangu wanaoona kwenda kutufu Alqaba pamoja na safari nyingine kadhaa za kihija. Ustazi Miraji, Ustazi Hamisi, Sheikh Abdul Wahid, Sheikh Khatib, ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Ali. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri na wewe. Mwenyezi Mungu akuondolee kila la shari, akupanulie taasisi yako insha Allah, mwakani tupate mahujaji wengi zaidi. Lakini pia mbali na hayo, namshukuru tena Allah kwa sababu tumejifunza maisha ya tofauti kidogo na tuliyoyazoea nyumbani. Huku tumeona ule mwenendo wa maisha ya kindugu zaidi. Tumeona jinsi ambavyo namna ya kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan pale Muzdalifa, namna ambavyo watu wanalala chini katika ardhi bila kujali ni tajiri, ni kiongozi. Hawa wote walijizalilisha mbele ya Allah, kujiona si lolote si chochote. Ndugu zangu, haya ndiyo maisha tunaopaswa kuishi, hata kama tutakuwa na vipato vikubwa kiasi gani, hata kama tutakuwa na madaraka makubwa kiasi gani. Wajibu wetu ni kujishusha kila siku ili kukaa na jamii. Jamii zitukaribie, zisituogope eti kwa sababu ni mashehe wenye majina makubwa, bali ukubwa wa majina yetu kadiri yanavyopaa iwe faida kwa jamii ambazo zinatuzunguka. Mwanasiasa kadiri unavyokuwa mkubwa kisiasa, basi hakikisha kwamba hiyo ndio nafasi ya kuwasaidia jamii ule ukubwa wa jina lako. Kwa misingi hiyo basi, wote tuliotoka katika ibada ya hija, tuliojifunza kule, tulioyapata kule, kama tutaenda kuyaishi, basi kuna watu wataingia katika Uislamu bila kuwahubiria chochote, bali kwa tabia zetu, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba itangazeni dini hii si kwa ndimi zenu, bali kwa tabia zenu. Ubora wa tabia zetu tuliojifunza huku, tutakapoenda kuudhihirisha katika vitendo majumbani tunakokwenda, tunayo imani kabisa dini hii itakuwa moja kati ya dini ambayo itakuwa kimbilio, kwa sababu sasa hivi dunia imepoteza imani, binadamu kapoteza tumaini. Hivyo basi Uislamu kama njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio uliobakia kuwa ni tumaini la pekee la ukombozi kwa mwanadamu kiroho, kiakili, kimwili Na kimaisha kwa ujumla. Basi sina la kusema zaidi. Niseme tu kwamba inshallah wale wote ambao mnao uwezo, Mwenyezi Mungu akuruzukuni riziki, tafadhalini msifanye mchezo, njooni katika ibada ya hija ili Mwenyezi Mungu awe na radhi na nyinyi, lakini pia kujifunza zaidi maisha ya utu na thamani ile ya ubinadamu inavyotakiwa kuwa. Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii. Mwenyezi Mungu akujaze kheri ndugu yangu Saimu Gwao pia kwa fursa hii ambayo umeitoa hata katika mazingira magumu kama haya. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuondolee kila la shari sote, na tukufiche salama na tusiache kuendelea kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu yangu Sheikh Osman Michael, ongeza juhudi katika kumsalia Mtume, na inshallah kwa sababu hiyo sote Mwenyezi Mungu atatutatulia changamoto zetu na shida mbalimbali, na atatukunjulia riziki zetu na tupa mwisho uliokuwa mwema. Asante sana ndugu yenu Haidar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.